Nandi, tumalize na hili hapa.
Yeah.
Young Africans wamemtambulisha mchezaji mmoja mpaka sasa.
Ah.
Kibabage. Vipi unamzungumziaje?
Ngoja nifurahi sana. Halo, hata kuzungumza naona ukakasi. Naweza nikaona kwamba nikawa nakataa taifa langu. Hapana, sina nia hiyo na sio dhamira yangu. Kiukweli kabisa, ndugu zetu, utaratibu ambao wanautumia kutambulisha wachezaji sio njia sahihi na sio utaratibu wa kimichezo. Mchezaji hawezi kutambulishwa saa 8 za usiku. Unaogopa nini? Kitu cha kwako unakitambulishaje saa 8 za usiku? Asubuhi, mchana, jioni, muda mapema watu hawajalala. Hata saa 2, saa 3 bado mapema watu hawajalala. Saa 6 siku ishabadilika, ndio unamtambulisha mchezaji. Lengo lako nini? Manake hawana imani na vitu wanavyovitambulisha, na ndio sababu ya wao kutambulisha saa 6. Wengine hawajui jui, hawana imani. Hata Aziz Ki walinitambulisha saa 9:30 msimu huu, wakaposti mafunguo kibao. Sawa, mafunguo ya loji mule yamo, ya vioksi vya kawaida vya magenge tu vya kuuzia nyanya yamo, hakika watu wakujua ni funguo gani, kumbe Aziz Ki. Sasa ndio saa 9 za usiku. Alichokifanya sasa kinafanana na saa 9 za usiku. Kwa hiyo kule ni kuwakosea Watanzania wanaopenda mpira. Wale ndugu zetu hawawezi kusema kwa sababu wameshafungwa vitambaa vyeusi. Sisi itabidi tuwasemee. Viongozi wa upande wa pili wanatakiwa wabadilike. Waache zama za kizamani. Sawa? Sasa hivi tuko kwenye digitali, wao bado wapo kwenye biology. Biology tushatoka huko. Tulikuwa tutumii simu sisi. Lakini sasa hivi tunatumia simu. Kila mtu ana simu yake, kila kitu unakipata kwenye simu yako. Sasa kwa nini walete tena zama za kizamani? Saa 6 za usiku wapi na wapi? Huo ni muda wa kulala. Kwa hiyo waheshimu Watanzania wanafanya kazi kwa muda mwingi. Wanahitaji usiku wapumzishe akili. Wao sasa usiku ndio ambao waweke bando wakeshe kwa ajili ya kutambulisha wachezaji. Haya, mwisho wa siku sasa wakapiga hesabu na namba 9, namba 6 wataitambulisha. Ambayo hiyo haijawahi kutokea. Nadhani jamaa wangu nilikuwa naye siku ile namkumbuka yule mzee wa Kazimzumbwi. Alisema pale Bwana Mkapa, tuna namba 6 hatari sana hiyo. Hiyo ikitambulishwa hapa nadhani mbingu itapasuka. Hiyo ni hatari. Ukamuuliza namba 6 gani? Akasema ah, wewe hujui. Sitakwambia mimi, nikikwambia nitaonekana mnafiki. Subiri muda utafika. Hiyo namba 6 watu wamebutua saa 7 ya mchana wakaichukua wakapeleka pale Msimbazi. Mtu huwezi kwenda, mchezaji mzuri huwezi kumpeleka kwenye bwawa kule. Sawa?
Mmeiba mchezaji?
Hatujamuiba yule. Sawa? Kuna watu wanasema kwamba Mwitwite kipindi cha Delage aliibiwa, yule hakuibiwa. Simba walifanya makosa wao wakati wakaenda kuongea na ule mchezaji kwenye timu ambaye kapelekwa kwa mkopo. Gongo wazi wameenda kwenye timu ambaye alikotoka. Umeona tofauti? Sisi tukapiga kelele, wenzetu wakaenda kimya kimya. Mwisho wa siku kwenye kutua tumemtumia sisi tiketi ya ndege, lakini wamemchukua wao. So walitumia discipline kubwa. Sisi tulishindwa kutumia discipline, lakini kwa msimu huu sasa ndio tulichokifanya wao na sisi tumekifanya. Sawa, mchezaji huyu walikuwa na mhitaji wao kwa asilimia 99. Lakini Simba walishaanza kumfuatilia muda mrefu, sababu vitu vyote vizuri sisi tunavihitaji msimu huu. Tunaviachaje sasa tumwachie huyu? Sababu msimu uliopita sema sisi Aziz Ki tulishindana nao. Sasa mwaka huu vipi? Atumiwa tiketi ya ndege ya kwao, akifika airport saa 7 mchana, wala msubiri terminal 1 kule, Simba wako terminal 3. Sababu ndege walipiga hesabu atapanda yeye, kapanda ndege nyingine. Anatua Simba anamchukua kilaini, wala hamna buguza, anapanda kwenye gari anaondoka. Wao wanakaa muda unafika, mchezaji hakuna. Engineer anamsikia anahojiwa na waandishi wa habari. Ah, hii sio sawa hii. Hii kufanywa hivi. Nini? Wewe engineer wa majengo, sio mambo ya mpira, na ndio maana watu wamekupiga bao. Tulia, na bado ajiangalia, akishindwa kumalizana na huyo mtu anaopigiwa kelele saa hizi, kazi yake pale itakuwa ngumu. Atatafuta nchi ya kwenda kuishi kwa sababu mashabiki tayari yule mtu kama malaika wao, kama nilivyokuambia. Akiondoka yule bora aende nje ya nchi, lakini akienda klabu chochote hapa ndani kutatokea vurumai kubwa. Ndio maana nakwambia namuomba Mwenyezi Mungu toka jana hao jamaa huyu mchezaji wamalizane nayo, kwa sababu nimewaona mashabiki humu hawana amani mpaka sasa. Uji hapa walipo hawana amani hata robo. Wanaona huyu mtu akienda Simba tutaishi wapi sisi? Eh? Wake huyu ndo kichaka chetu cha kujifichia. Huyu ndo kawapeleka mashindano yote finali ya shirikisho, kawapeleka finali ya FA hapa ndani. Huyu ndo kawasababisha kubeba ubingwa pamoja, kapata kampani kupita wenzake, lakini yeye kapambana sana. Sasa leo anaondoka na kuja Simba, na Simba hutumii nguvu. Sababu wao kama ni mashini cheleani wanatumia kwa miguu. Simba wanafunga mota. Sababu Simba si watu wa kisasa wasomi, wao wanatumia kizamani na miguu. Lakini Simba kafunga mota. Kwa hiyo akija pale yule goli 100.
Ha?
Goli 100 na kuahidi.
Anafunga goli 100.
Anafunga goli 100. Sasa akija yule na ile ahadi ni kuahidi kwamba mwaka huu atapigwa goli 10, na ile kesi ya Luka Maeli sijapata majibu mpaka leo kama washamalizana nayo yule kocha ama muda umeshaisha. Na kama bado, kwa sababu naona zile klipu zinatembea za kafu kuwapiga lungu zikiwa hivyo kweli. Ah, jamani nawaonea huruma.
Bwana, hii jezi namba 6 unaizungumziaje?
Ah, hii jezi namba 6 hii itatambulishwa.
Ipo kweli? Au ndo mmeikwapua?
Hii jezi namba 6 imevishwa suti saizi kwa sababu wao walikuwa na lengo kwenda kumvisha Dariz. Sawa, yule mchezaji hawezi kuvaa darizi. Darizi tunaitumia kwenye masuala yetu ya dini ya Kiislamu. Darizi hawezi kumvisha mchezaji wakati atakuwa akacheze mpira. Sawa, darizi ile inavaka kule. Kwa hiyo yule anasema tushamvisha suti saizi. Katulia saizi sehemu tulivu kabisa. Wameonyesha mpaka hoteli alikofikia, alipo alikomweka Simba. Simba hawajamficha. Simba wamemchukua kwa utaratibu.
Unaweza kutudokezea jina lake?
Huyu mchezaji si nimtaje. Hii namba 6 wenyewe si walificha. Ila mimi nitamtaja. Wenyewe wanamuita Fabrice Ngoma. Kuna Donald Ndombo Ngoma, alafu kuna mtu anaitwa Fabrice Ngoma. Sasa huyu Fabrice Ngoma nimemfuatilia vizuri sana akiwa pale Al Hilal ya Sudan. Ni mchezaji mmoja hatari mno. Hatari mno. Na maana kama kweli walikuwa na malengo nayo kumchukua, walikuwa wanaenda kufanikiwa, na ndio maana wamenyong'onyea, wamekuwa kama wamemwagiwa maji hivi.
Ndio maana mpaka sasa usajili.
Hawana amani sasa hizi, wanasikia habari ya Mayele huku washapata msiba wa mjomba wao, hawajazika. Haijatulia, wanapata msiba mtoto wake kipenzi, na mtoto wenyewe ndio huyo huyo mmoja. Hivi jiulize wewe, mtu akili yake kwa modoo itakuwaje? Da, wana msiba mzito sana ndugu zetu. Da. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Huu msiba mzito sana waliokuwa nao ndugu zetu kikweli. Da. Halo.
Bwana Mnandi, tumalize na hili.
Hatari sana. Sasa mimi nipo kwa Kibabage, maana umeniuliza Kibabage, si nimecheka sana sijatoa tafasiri kwa nini na nini, kwa sababu nimezungumzia kwamba ametambulisha saa 6 usiku. Kwa Kibabage ni mchezaji mzuri kwa Tanzania, alikuwa ligi ya vijana, timu ya vijana ya timu ya taifa, sawa, under 17 amefanya vizuri sana wale vijana. Sawa, kina Oscar Mkomola. Lakini mwisho wa picha ameenda Mtibwa alikotokea. Katoka Mtibwa kaenda Singida Big Star ambaye sasa hivi ni Fountain Gate, ishauzwa hiyo. Sawa, ishakuwa ya watu wengine ila bado inatumika Singida jina tu. Umeona eh? Kwa sababu inabaki pale pale. Kwa hiyo Kibabage hakuwa mchezaji mbaya, lakini Kibabage hakuwa na sifa ya kutambulisha saa 6 za usiku. Ile namba 6 walitaka kufanya surprise iliyochotwa ndio itakuwa itambulisha saa 6 za usiku. Lakini walipokosa
Ile badala ya Kibabage itakiwa pigwe namba 6
sasa unajua wewe umeandaa chakula la familia yako na watoto watatu na mkeo. Mmeandaa chakula, kwa bahati mbaya mlitokea mnaangalia movie pale ndani, mmechelewa mpaka saa 6, mnasema saa hizi ndio muda wa kula chakula. Muda huo mgeni anaingia wa dharura ambaye hamkumtarajia. Na ni mkweo. Chakula kishaandaliwa na kaja na mke wake, baba mkwe na mama mkwe wamekuja. Hivi unafanyaje? Utaenda saa hizo saa 6 za usiku kwenda kununua chochote dukani? Kilichofanya utakile chakula mlichokiandaa chakula na watoto wako, watakula watoto na wale wakwe zako. Mwisho wa picha wewe na mkeo sasa inabidi mnakaa mnajadiliana tunakula nini sasa saa hizi? Maduka yashafungwa. Na unga ndani hatuna. Mboga tunayo. Kwa tunafanyaje? Hii mboga inastahili kwa sababu mboga yenyewe ipo mchanganyiko ya majani, kuna nyama, kwa hiyo kuna sukari ipo basi chemsha chai mama watoto tunywe. Kwa siku mtalalia chai, ndio kilichotokea. Kwa hiyo wamelalia chai. Baada ya kula chakula cha usiku walichokiandaa wamekuja kukila wageni ambao wazalula wakwe zako. Kwa hiyo wamekula wakwe baada ya kula wao. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa ujipange mapema. Uwe na tahadhari mapema. Unapotaka kitu usipige kelele. Simba anayowinda apige kelele. Kimya kimya. Anaenda anakamata anakula. Kwa hiyo Simba hapigi kelele na ndio maana kaenda kachukua, saizi anafanya mambo yake. Wao wanatambulisha namba 6. Namba 6 hiyo nikwambie mpaka sasa hivi. Sawa? Hiyo namba 6, tembea soko lolote kwenye nchi hii, ukikuta chungwa halina namba 6, hiyo sio ya kwao. Lakini ukiona lina namba 6 hilo chungwa lao. Kwa hiyo namba 6 sasa hivi uko kwenye machungwa masokoni huko. Ukiona la njano maana yake chungwa. Ukiona la kanyadi la kijani maana yake chungwa. Namba 6 ipo kwenye machungwa sasa hizi. Lakini ile namba 6 ambayo walitaka wao iko Msimbazi. Namba 6 yao iko kwenye machungwa. Soko lolote la kuahidi, toka hapa nenda Ilala, nenda Keko, nenda hapo Kariakoo sokoni, nenda Tandika, nenda Buguruni, sawa? Nenda Manzese, nenda Ubungo, utalikuta chungwa lenye namba 6. Ukiona halina namba 6, hilo sio chungwa la kwao. Sababu ndio lilipo huko. Namba 6 yao tena washaikosa kwenye mpira, ipo kwenye machungwa.
kwenye mashuka.
Ipo kwenye machungwa, haipo kwenye mpira tena.
Bwana Mnandi, malize na kuzungumza neno kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ya mashabiki wa Msimbazi Simba, kama nilivyoongea kipindi cha nyuma kidogo, watulie, waondoe shaka. Unapotaka kukinyoosha kitu lazima utumie nguvu, kwa sababu ulikishindwa kikiwa pale kidogo, kisha kuwa unakifanyaje? Lazima utumie nguvu. Kama mti lazima ukate. Sehemu tutaka kunyosha tunakata, tunaweka kipande kingine pale kati, mti unanyoka vizuri kabisa na unaweza kufanyia shughuli zako kama kijatokea kitu pamoja umeukata. Sawa. Kwa hiyo na sisi sasa tunapotaka kufanya jambo hili lazima ukaze moyo wako, kwa sababu maamuzi yanayotumika na viongozi msimu ni magumu. Tunataka kuzifikia sasa zile rekodi za vilabu vikubwa barani Afrika. Kama tulitoka kwenye nafasi ya 14, tuko kwenye nafasi ya 7, tunakosaje kwenda kubeba lile kombe? Hatujawa bingwa, tuko nafasi ya 7. Je, tukiwa bingwa, si tunaenda kuwa namba 1? Robo finali tu hizi zinazotupeleka hizi nne hizi, shirikisho moja, Champions League tatu, tayari tumeenda mpaka nafasi ya 7. Sasa tukifikia kuwa bingwa, si tunakuwa namba 1 sisi? Sasa tunataka tukae namba 1 barani Afrika. Ndio malengo yetu. National ajiandae, tunakuja.
Al Ahly,
Mwambieni National Al Ahly ajiandae, Simba inakuja.
Wydad.
Na Wydad ajiandae vile vile sababu anatujua vizuri. National anatujua, Wydad anatujua. Hao walitubomolea timu yetu msimu uliopita ule. Wakamchukua Chama, wakamchukua Miquissone kwa sababu wao wamesajili mtu kutoka Uingereza, yule Kolobali nadhani wanampata. Wakaja pale wakatandikwa pale. Kwa Mkapa na huyo mtu wa bilioni 1 wakaja wakatandikwa pale. Sawa, lakini mwisho wa siku chamana hakuna. Ndio akasema sawa, dawa yake tuwachukulia wachezaji tuwaue. Mwisho wa siku wanachukua wale wachezaji, sasa bado tupo kwenye maeneo yale yale, hatujashuka. Sasa tunawaambia tunakuja kwa kishindo. Hatuhitaji masiala tena. Na nawashauri viongozi wa Simba, unapohitaji kusonga mbele, usiuze kitu chako cha thamani. Sawa, uza kitu used, unajua kwamba hiki hakina thamani tena. Lakini kuna kitu cha thamani usiweze kuuza. Hicho unatakiwa uendelee kubaki nacho, uendelee kuboresha. Leo unamuuza mchezaji wako bora, unaenda kumchukua mchezaji amelala tu nyumbani, unategemea utafika mbele? Kwa hiyo waache sasa zile zana za kuchukua wachezaji wazuri wana perform alafu tunauza. Tuache. Tunataka pesa kweli, lakini tujenge kwanza msingi ndio tupate pesa. Biashara unaanza leo, ana heshima kubwa kuliko jambo lolote kwenye nchi hii kwa upande wao. Lakini kwa kwetu sisi yule mchezaji bado wa kawaida sana. Ni mzuri ila bado hajafikia nyayo za Chama. Yule striker, lakini tuzungumzie kwenye mpira tu, hajafikia nyayo za Chama kwa sababu Chama anaweza kufunga, anaweza kuassist, anaweza kufanya chochote ndani ya uwanja. Lakini yeye hana vitu hivyo kwa sababu yeye mwaka huu kapata nafasi nyingi sana kuliko alizofunga.
Yaani alizokosa zinafika hata 30, alafu kafunga magoli 17. Kwa hiyo manake kakosa nafasi nyingi. Lakini akija Simba, kwa sababu kuna watu wa saikolojia, watamjenga kisaikolojia. Wewe sikiliza, kinachokufanya ukose magoli unatumia nguvu kubwa kutafuta mipira. Simama hapa. Kila kiletea yule kwenye kamba. Kwa msimu ujao kama kweli watajikanyaga wamemwacha, wameshindana naye kaja Simba. Sawa, atafunga goli 100.
Goli?
100 plus.
Goli 100 plus.
Yule atafunga bao 100. Kwa sababu pale kuna watu washaongezeka, wote wanatengeneza nafasi. Sawa, eh? Wote wanatengeneza nafasi. Sasa kuna kuna nini?
Bwana Mnandi, tumzungumzie Sakho lakini pia Peter Banda. Sakho inategemea anaweza akaondoka na katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ingawa haijawa confirmed. Unadhani Simba wakimwacha watakuwa wamefanya jambo sahihi?
Ya Simba wakimwacha kwanza hawamwachi. Simba hawana kanuni ya kuacha kitu ambaye kimefanya vizuri. Hilo neno siwezi kulitumia kwa sababu sisi ni klabu moja ambayo inaweza kulea vijana, kulea watu wakubwa, kulea na wazee pia. Sisi hiyo tunaweza, hata watu ambao wana upungufu wa akili, uwezo wa kuwalea sisi tunao. Sawa? Kwa hiyo hatuwezi kumwacha mtu kama yuko jalalani, hapana, tutamchukua kiheshima na hata tukitaka kuachana naye tutaachana naye kiheshima. Sakho anataka kuuzwa. Sawa? Kuna vilabu vinamuania saizi vipo mbioni. Kwa hiyo kama vitafikia malengo na makubaliano yetu, Simba tuache pesa. Si nimekwambia Samatta kaionyesha Tanzania, sisi tumemuuza, tungetaka kumng'ang'ania tungeuza. Sawa? Simba ni watu ambao wanaangalia mbele. Yaani wao waangalia hapa. Lakini kuna wenzetu wanaangalia hapa tu. Hawaangalii mbele. Sawa, wanaangalia hapa. Lakini Sakho ni mchezaji bora sana ndani ya Simba. Nadhani wakumbuka msimu uliopita, yeye amechukua tuzo ya goli bora la msimu mashindano ya kimataifa kwa ujumla. Rafiki mtu wa kawaida huyo. Magoli yalifungwa mangapi bora, lakini kaonekana la kwake. Huyo mtu ni hatari. Sawa? Kwa hiyo kama anahitaji kwenda mbele zaidi, haina shida kwa sababu tumeona ndugu yake wakati wapo kwenye zile tuzo Sadio Mane alimwambia ndugu yangu nakuomba Simba ni njia, waombe nafasi usonge mbele. Na yeye kachukua ushauri wa ndugu yake, saizi anaomba nafasi wa Sadio Mane. Kwa hiyo anataka kusonga mbele. Nasikia anataka kwenda Ubelgiji, taarifa ambayo ninazo. Kwa hiyo ikiwa hivyo ni jambo jema kwa sababu Simba tunataka tupate nafasi sita za kusajili. Sawa, sababu kama huyu Peter Banda wapo kwenye mazungumzo na viongozi kama kuendelea kubaki ama kumpeleka kwa mkopo ama kinginevyo au kumvunjia mkataba kama watakapokubaliana. Lakini kwa Peter Banda kuendelea kubaki tena Simba kwa muda huu ni vyema, kafanya mazuri, hajafanya mabaya toka amekuja, kafanya vizuri sana Peter Banda, ila kwa umri wake tunamhitaji akapata changamoto mpya. Simba saizi haihitaji wavulana. Simba inahitaji wanaume, ambaye mwanaume anaitwa mwanaume ni yule mwenye familia nyumbani. Kwa hiyo Simba unahitaji watu wenye familia nyumbani kwenda kufanya kazi sasa ya kimaisha, sio kazi ya kutafuta pesa tu na kujili kutumia kwenye starehe ya kimaisha. Ndio tunakoenda saizi.
Bwana.